Leo tutakuwa na maombi kama nilivyosema, kusafisha njia au kusafisha barabara ya kuyaendea mafanikio yako. Haleluya. Lakini lazima tujifunze ili tujue hizo njia zinasafishwaje, kuondoa kizuizi kikwazacho katika njia, tunafanyaje? Katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake huwapatanisha naye. Ili kuweza kupatanishwa na maadui zako ambao unakuwa na shauku ya kujipatanisha nao, hauhitaji kufikiri fikiri ufanyeje au ufanye nini ili uweze kupatanishwa nao. Jambo la muhimu ni kupatana nao, ni wajibu wako kumpendeza Mungu. Hakuna mbinu unayoweza kuitumia ili ujipatanishe na adui yako. Wewe ukimpendeza Mungu na njia zako zikimpendeza Mungu, atafanya kukupatanisha na maadui zako. Haleluya. Umwambie naye atafanya. Nataka leo nikupe challenge. Maombi ya walokole wengi wa sasa wanaomba Mungu awabebe. Na hata Rose Muhando alikuwa anaimba wimbo wa nibebe mpaka kwenye kilabu unapigwa, mpaka leo mnamwambia Mungu akubebe. Waliobebwa na Mungu walikuwa wana wa Israeli jangwani. Aliwabeba miaka 40, akawafikisha kwenye nchi ya ahadi, kwenye mto wa Jordan. Akamwambia Joshua, nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga katika mto Jordan, maji yatagawanyika. Hakukuwepo na fimbo ya kupiga yale maji yagawanyike, bali ilitakiwa wabebe sanduku la agano, ndipo maji yakubali kugawanyika. Katika kipindi chetu cha neema, tunahitaji kumbeba Mungu, kumpeleka kwa watu, na watu wakishamuona Mungu atafanya. Usiombe Mungu akubebe, mbebe Mungu. Na ndio maana Yesu anasema, maneno yangu yakikaa ndani yenu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kisha ombeni lolote mtakalo, nami nitafanya. Baba yangu wa mbinguni atatukuzwa katika yale atakayoyafanya kupitia Yesu tuliyembeba. Kila mtu akija na Yesu, maombi yake ni rahisi kujibiwa. Kila mmoja akimbeba Mungu, maombi yake yatakuwa mepesi kujibiwa. Na leo tunataka Mungu atusaidie kusafishiwa njia na kuondolewa vikwazo katika barabara ya kuyafikia mema ya nchi. Haleluya. Hatutakiwi kuomba kama wana wa Israeli, tunatakiwa kuomba kama wana wa neema katika kipindi cha Yesu. Yesu ametuambia tuyashike maneno yake, tuyafanye, na tukishayafanya yeye atafanya. Na leo mwambie Mungu njia zako zipate kumpendeza, ili kila utakachokiomba kipate kujibiwa. Na ndiyo maana ya kupatanishwa na maadui zako. Leo tunaenda kufagia barabara, tunaenda kufagia njia, Vichochoro kila mahali ambako tunatakiwa kufika. Hatumpi Mungu heshima wala utukufu katika yale tunayoyaomba. Tumekuwa watu wa kudai, tunamdai Mungu kama vile alitukopesha au tulimkopesha. Nimekuwa nikijifunza mambo mengi juu ya maisha. Mungu anapenda uishi katika upekee wako, ukiwa na Mungu ndani yako na ukimtegemea katika hali zozote kama wewe. Mungu sio wa kikundi, Mungu sio wa jumuiya, Mungu si wa wote mnavyojikusanya hivi. Kila mmoja lazima awe na Mungu ndani yake na ajue uthamani wake wa upekee wake akiwa na Mungu wake. Na ndio maana Mungu amekuwa na distance mbali na watu. Aya, sikiliza. Mungu anataka tumwendee. Tufanyeje? Tumwendee ili naye apate kutukubali kwa sababu tumemwendea, kwa sababu ya upekee wake, umuhimu wake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha kuna watu wa muhimu na kuna watu wa manufaa. Kuna vitu vya manufaa kama gari. Gari ni kitu cha manufaa, cha kutumiwa. Kuna watu wa muhimu ambao ni wachache na hawaondolewi kwa sababu ya umuhimu wao. Na wewe uwe mtu wa muhimu ili usiondolewe kwa sababu ya umuhimu wako. Watu wa manufaa huwahi kufa kabla ya miaka yao kukamilika. Sasa njia zako zimpendeze Mungu ili uwe mtu wa muhimu, ili usife mapema kabla ya wakati wako. Mungu anamwambia Joshua, uliongoze kundi hili uwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Nyayo zenu zitakapokanyaga, kila mahali zitakapokanyaga, nimewapa. Haleluya. Hatuoni hapa wana wa Israeli wakiomba. Hatuoni wana wa Israeli wanafika Kanaani wanaanza kumwambia sasa tuambie ni nchi gani ambayo umetupa. Wao walitii, wakambeba Mungu. Ndio maana ya kubeba sanduku la agano. Maji yalitii, ngome ya Yeriko ilianguka kwa sababu walimbeba Mungu. Hakuwabeba, walihitajika wawajibike wao. Na wewe leo unatakiwa uwajibike wewe, badala ya kumwambia Mungu awajibike kwa niaba yako. Ukisoma Agano la Kale mpaka kitabu cha Malaki, kinaonesha kwamba Mungu alikuwa anawabeba, kila kitu alikuwa anawafanyia. Baada ya ujio wa Yesu na kuanza kubadilisha majira na kusudi la Mungu kwa ajili ya watu, ilibidi watu wakubali kumbeba Mungu ili wafanye kwa niaba yake. Leo tunaishi kwa niaba ya Mungu. Aya. Kwa hivyo tunamuona Mungu anawaambia wana wa Israeli habari ya kuingia kwenye nchi, sharti wakanyage kwa miguu yao. Tunapofanya kazi ya kusafisha, sharti tusimame tusafishe, lakini miguu yetu iwe na mamlaka ya kusafisha. Aya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Nataka niseme mambo machache kwenye kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 14. Naye atasema, tutieni, tutieni, tengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho, katika njia ya watu wangu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anafanya kwa niaba ya wana wa Israeli. Leo tunatakiwa tufanye kwa niaba ya Mungu. Amen. Tunaenda kusafisha kuanzia hapa tulipo, mahali tunakoishi, Tanzania nzima. Tunasafishaje? Ni kupitia mamlaka tulionayo katika miguu yetu. Zamani sisi tulikuwa tunafanya maombi ya kutembea. Maombi ya kutembea yanaweza yakaleta matokeo makubwa kuliko maombi ya ndani kama haya tunayoyafanya. Watu wengi wanapenda kuja kuombewa na kukaa kwenye viti wakiomba, lakini unaweza ukachukua nafasi ya kufanya maombi ya kutembea. Kwenye mtaa wako ukafanya maombi ya kutembea, kwa sababu Mungu amekupa miguu ya kukanyaga ili uweze kumiliki na kutiisha na kutawala mahali ambako Mungu amekuwekea mipaka. Aya ya ya ya. Jioni ya leo Mungu aweke mamlaka kwenye miguu yako, uanze kutembea. Unapokuwa unatembea, kuna maneno unayoyatamka, na kwa sababu miguu yako imepewa mamlaka, kila unapokanyaga kile kishindo cha miguu yako kinasababisha watu walioko pale kwenye eneo lako waweze kusikia kile kishindo na kuanza kukuachia nchi, kukuachia vitu vyako. Sharti uwe na mamlaka, na ndio maana tumetangulia kusoma ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, naye atakupatanisha na maadui zako. Kukupatanisha na maadui zako maana yake wakuachie nchi ambayo Mungu amekupa, wakuachie vitu ambavyo Mungu amekupa. Wewe hutakiwi kusema wala kutafuta mbinu. Mbinu ni kitu mbadala ambacho hakiwezi kuwa na uendelevu, bali ni kitu cha muda, kwa sababu unatafuta solution ya muda mfupi. Lakini ukifuata kanuni, kanuni ni kumpendeza Mungu, njia zako zikimpendeza Mungu, hiyo ni kanuni ambayo ni endelevu katika kuyaendea yale ambayo unayataka, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka ili uweze kumiliki. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, nataka unielewe. Tunapofanya maombi, hatufanyi maombi kwa sababu tunaogopa. Tunafanya kwa sababu tumeagizwa tufanye au tuombe. Na hatuombi kwa sababu tuna matatizo. Hatuji hapa kwa sababu ya matatizo ili shida zituondokee. Na hatuwezi kufanya vita kila siku, tunapambana kila siku. Watu wengi wanaishi kwa mapambano, wanaishi kwa kushindana. Ukiishi katika mapambano huwezi kuwa na furaha. Na kama maisha yako ni ya mapambano, ni ya mashindano, huwezi kuona furaha. Utaishi katika hali ya kuhuzunika. Ni lini utakapofurahia maisha yako? Leo tunaenda kuomba njia zisafishwe ili tusiwe na vita kila wakati. Mtu akiwa hana furaha, mtu akiwa na huzuni, maana yake huyu mtu hana maisha. Mtu anayejua maisha yake ni mtu anayefurahia maisha kwa sababu anajua thamani ya maisha. Anaishi maisha, aishi kama yeye, anaishi maisha ambayo Mungu amempa ili aweze kuyaishi na aweze kufurahia maisha. Na jioni ya leo tutakapoomba, maana yake tunajua thamani ya maisha ili tuweze kupunguza zile vita na mashindano na gharama za vita ambazo tunapigana kila mara, na tupate nafasi ya kutulia na kuweza kumsikiliza Mungu katika kipindi ambacho Mungu ametupa. Aya. Kwa hivyo Mungu anawaambia watie kitu ambacho kitaondoa kila kikwazo, lakini sharti njia zako zimpendeze Mungu na miguu yako iweze kukanyaga. Kama una miguu huwezi kutiisha. Kama una miguu huwezi kumiliki. Na maombi ya miguu yanafaa zaidi kuliko maombi ya kinywa. Na ndio maana ukirudi kwenye habari ya wale wakoma wanne walipoazimia kutoka, Mahali ambako walikuwa wamezingirwa, taabu imewashikilia, maisha yamekuwa magumu mahali pale walipo, lakini walipoamua kutembea, nguvu ya miguu ilisababisha kishindo. Nataka nikuambie jioni ya leo, maombi tutakayoyaomba sio ya kukaa, bali ni ya kutembea. Na ukitoka hapa uanze kutembea, unakanyaga, unasema, kishindo kitawafikia wale maadui zako ambao wamekuwa wakikupigia mahesabu ya kufa. Nimesema hivi, watu wenye manufaa huwa wanakufa kabla wakati wao. Watu wa muhimu hudumu sana. Nataka uwe mtu wa muhimu. Uwe mtu wa nini? Ubadilishe mtembeo wako, mkanyagio wako, mkao wako. Sisi ni wana wa ufalme. Tuna lugha za kunena, tuna mambo ya kusema, tuna tabia ya kuishi ili tuonekane wana wa ufalme, na yale tunayoyafanya mbele za Mungu yaweze kutuonyesha kwamba tuna kibali. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani? Na Mungu. Utajionyeshaje mbele za Mungu kwamba umekubalika wakati bado umejaa hofu, umezingirwa na majonzi, kila saa unawaza maisha, una vita kila asubuhi na jioni? Huwezi kula mema ya nchi wakati wewe umejaa vita. Lazima ukanyage nchi, kubali, maadui wakubali, na kila ambacho walichonacho wakiachie kwa ajili yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kinywa chako au kinywa cha Nabii Isaya, tuchukue ni Nabii Isaya anasema tuondoe kila kitu ambacho kinaweza kutuzuia mwaka huu tusile mema ya nchi. Ni kwa maombi ambayo tutakayoyaomba leo, ni kwa nguvu ya miguu tutakayokanyaga leo. Kila kikwazacho na kila kizuizi ambacho kitakuzuia usile mema ya nchi lazima kiondolewe. Haleluya. Kwa hiyo maombi ya jioni ya leo tunaenda kufanya ni maombi ya kusafisha. Kufanyaje? Kwa hivyo kuna vitu vinaweza kukuzuia usipite. Kuna watu wanaweza wakukuzuia usipite. Jana wakati tunajifunza hapa kwamba kuna mfumo unaoingilia maisha yako. Huo mfumo unaoingilia maisha yako ndivyo hivyo vizuizi vinavyoweza kuzuia usifikie kula ambako Mungu ameahidi kula mema ya nchi. Leo tunaomba maombi ya kabla kwa ajili ya mwaka mzima. Tunasafisha, tunaenda. Na ndio maana utaona hata misururu ya viongozi wa serikali kote humu wanajaza watu wa usalama wa taifa, polisi, trafiki, kuhakikisha kuna nini. Huko ndiko kusafisha njia, na baadaye kuna kuja gari la polisi linatangulia mbele, linaanza kuwaambia toa magari, toa magari, toa magari, toa magari. Kama mtu binafsi ambaye ana mwili kama wa kwako anasafishiwa njia ili apite yeye, mwana wa Mungu inakuwaje? Sisi tutaomba katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wakati mwingine tunasema wachawi wanatuzuia. Wakati mwingine tunahangaika sana katika shida zetu, tunatumia fedha nyingi ili tuvuke kwenye shida tulizonazo, na mambo mengi yanashindikana hata kama tukiwa na pesa. Wakati mwingine tukasema watu wanatuzuia, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia. Jioni ya leo tutaomba, tutasafisha. Hatumwambii Mungu asafishe, tunasafisha sisi kupitia kinywa chetu, maana tayari Mungu amekwisha tupa mamlaka ya kusafisha. Unajua, ukimfanya Mungu ni mjomba wako utapata tabu sana. Usimfanye Mungu shemeji yako. Amekwisha kupa mamlaka, uyatumie mamlaka hayo.
Kwa ajili ya kuendea kila ambacho amekupa. Labda niseme, ukiwa mtu mwenye vita kila mara, huwezi kufurahia maisha. Angalia vita ulivyo navyo, wewe haviishi vita. Lini utakuja kufurahia maisha? Lini utakuja kucheka? Unajua furaha ndicho kitu ambacho Mungu amempa mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ya haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Haki unaipata ukiwa duniani. Ndio hii tunayoitafuta, kuhakikisha kila kitu kiko sawa, tunakoenda kusiwepo na kizuizi. Amani ni pale ambapo tumemjua Mungu ambaye ametupa mamlaka hayo na tunayatumia mamlaka hayo. Kwa hiyo tunakuwa na amani katika kile tunachokifanya. Furaha ni kuanzia hapa duniani mpaka huko mbinguni ambako tutakwenda kuishi ikimpendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo furaha ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya kila mwamini. Ukiona mtu afurahii, maana yake anahuzunika na anaishi maisha ambayo hayana muda, hayatakuwa na muda wa kuishi. Huyu mtu atapunguzia umri wa kuishi kwa sababu anaishi kwa huzuni. Kila saa amejaa wasiwasi, anajaa matatizo moyoni mwake. Anaona kuonewa, anaona kukataliwa, anaona watu hawampendi. Kwa hiyo maisha yake yanapungua. Na ukishajiona kwamba wewe si kitu mbele za Mungu na mbele za watu, huoni furaha yoyote, wewe ni mtu unaishi kwa kuugua magonjwa hayaishi, siku zako za kuishi zitapungua. Wangapi wangependa siku zao ziendelee kuwepo? Njia zako zimpendeze nani? Njia zako zikimpendeza Mungu, Mungu atayanyosha mapito yako. Mungu ataondoa kila kizuizi kwenye maisha yako. Maana atakupatanisha na maadui zako, atakupatanisha na vitu, atakupatanisha na pesa, atakupatanisha na vitu vingi ambavyo wewe umekuwa ukigharamia, na wakati mwingine ukihangaika, ukiwa na mawazo, wakati mwingine unakosa mpaka usingizi kwa sababu ya kuvitafuta. Sisi hatuishi kwa kutafuta. Biblia inasema ya kwamba na baraka hizi zitawajilia na kuwapata. Kwa hivyo sisi tunaishi kinyume na kanuni za dunia zinavyotaka. Watu wa dunia wanapenda kuhangaika na wanajihangaisha na kujitaabisha mpaka wanasema uongo, wanaiba, wanadhulumu, kwa sababu kanuni yao ni ya uongo. Mbinu, wanaishi kwa mbinu. Haleluya. Kuna uwezekano wa roho yako ikazuiliwa. Roho yako inawezaje ikazuiliwa? Vitu vyako vikazuiliwa, chakula chako kikazuiliwa, mshahara wako ukazuiliwa, kipato chako kikazuiliwa. Kwa nini kikazuiliwa? Tumezoea kila kitu tunapoona kimezuiliwa au kimekwama, tunasema ni mpango wa Mungu. Pengine umeomba mkopo, lakini mpaka leo hujapata. Kwa nini hujapata? Maana yake kuna kitu kimezuia. Pengine umeomba kazi, hujapata hadi leo. Umejitahidi kupeleka vyeti, tena umesoma vizuri na una sifa nzuri, lakini hujawahi kuona ukiitwa. Unafanya biashara, kile unachokiuza hakiuziki. Asubuhi nilikuwa nasema hivi, kinachouzika si biashara, sio bidhaa iliyoko dukani, ni wewe mtu mwenye kibali. Ukiwa na kibali, wateja wenyewe watakuja kwa sababu ya kibali chako. Vitu vyako vitauzika kwa sababu ya kibali chako. Utaitwa, watakujilia watu kutoka mbali. Sasa utaniambia mbona watu wanatangaza? Wanatangaza ili watu wengi wasikike au wasikie. Ukisikika na watu wakakusikia, maana yake umeongeza wigo wa biashara yako.
Maana yake umetengeneza kibali zaidi kwa sababu watu wengi wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuomba maombi ya kusafisha njia ili vizuizi vyote vilivyoko kwenye mambo yetu viondoke, sharti njia zetu zimpendeze nani? Na kisha Bwana yanyoshe mapito yetu, kwa sababu tunambeba Mungu, tunamtegemea Mungu, tunamwamini Mungu, na lazima tuwe waaminifu katika yale ambayo Mungu ametuagiza kuyafanya. Haleluya. Kwa hivyo utaona mtu amesoma sana. Mimi na kijana wangu wa pili yule mlimuona, amesoma vyuo kama viwili, ana elimu ya kutosha sana, lakini alikuwa na discouragement, yani unakuwa na roho ya kutokufanikiwa. Ni mtoto wangu kama mimi mchungaji, na anampenda Mungu na anapenda kuhubiri sana, lakini kwenye habari ya kukubalika kwenye jambo analolifanya, pamoja na akili nyingi alizonazo, pamoja na elimu kubwa alionayo, kila mahali ni kizuizi. Na kuoa mpaka leo hajaoa. Nini kizuizi? Na hajagundua. Na ukimwambia wewe kuna vitu vinakuzuia, anasema hamna, mimi bado sijaamua. Na kuna watu wabishi duniani sijapata kuona, pengine miongoni mwenu wapo. Ukimwambia una tatizo, anakuambia mimi sina tatizo, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni lazima ukubali kwamba tatizo lipo, na unapokubali kwamba unalo tatizo ni rahisi kusaidika. Na Mungu anapenda watu wamwambie kwamba sisi tuna shida, tuna matatizo, tunahitaji breakthrough, upenyo. Mungu atusaidie. Haleluya. Unashangaa mtu amesoma lakini anafika mahali anakwama. Wengine wamekwenda vyuo mpaka leo bado wanahangaika kupata kazi. Ukimwambia mtu wa namna ile kwamba anza kujiajiri, anasema sina mtaji. Kuna kizuizi kwenye akili yake. Mtaji unao, kila kitu unacho. Kama nilivyokuwa nafundisha kwamba mfumo ambao umekutengeneza wewe umeweka kila kitu ndani yako. Ni kukitoa kile kilichoko ndani ukiweke nje kwenye mikono yako ili kianze kufanya kazi, kianze kuleta matunda. Haleluya. Usiishie kusoma, usiishie kwenda kwenye semina mbalimbali. Kuna watu wamejifunza ujasiriamali hapa, wameenda kila semina, wana ujuzi wote, lakini hawajawahi kujitambua kwamba ule ujuzi tulionao tunaweza tukautumiaje ili uweze kuleta matokeo. Wamebaki hapo hapo, wamestaki kwa sababu kuna vizuizi viko ndani ya fikra zao, kwa sababu ya hofu na woga walionao. Na hakuna jambo ambalo ni baya zaidi ambalo linaweza likachangia uweze kukwama kama hofu na woga ukishaingia kwenye mfumo wa akili. Haleluya. Utashangaa mtu ana akili anafeli. Mtu anakuwa kwenye hatua ngumu kuvuka au kufika kule ambako anatakiwa kufika, na wala apige hatua moja kwenda nyingine kwa sababu kuna vizuizi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine watazeekea majumbani kwa baba zao kwa sababu kuna vizuizi. Usikubali kuzeekea kwa baba yako. Usikubali kuzeekea kwa baba yako au kwa ndugu yako. Kama kuna kizuizi leo tunahakikisha kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kwenye familia tukaanza kuwa tunaona wachawi. Maana watu wengi tunawaza habari ya uchawi tu. Mbona Wachina hawarogwi? Mbona wazungu hawarogwi? Kwa nini sisi tulogwe? Kwa nini tuone wachawi tusimuone Mungu? Kwa sababu hatutembei kwenye kanuni. Neno la Mungu ndio kanuni yenyewe inayotuonyesha njia ya kupitia, Ili tuyafikie mafanikio yetu, sisi kila mara tunawaza kulogwa. Umechelewa kuolewa, unasema nimelogwa. Umeachwa na mchumba wako, unasema nimelogwa. Biashara imekufa, unasema nimelogwa. Hujachukua kanuni ambayo ni mamlaka umepewa kutamka, kuitumia nguvu ya kinywa iondoe aibu yako ulionayo, kutembea, zunguka hata chumbani kwako. Tembea, fanya maombi ya kukanyaga. Zunguka ile nyumba unayokaa. Tembea mtaani, sema, hata kama umeme unakatika katika, sema. Maji hayatoki, tembea, kanyaga, sema. Bwana Yesu asifiwe. Kamata anga, liambie anga likubali. Liambie nchi isikie. Kila tunachokifanya sisi tayari tumeshapewa mamlaka ya kukifanya. Hatungoji Mungu afanye. Wana wa Mungu lazima tubadilike. Hatuwezi kula mema ya nchi kama hatujagundua kuna vizuizi gani vinavyotuzuia. Unamshauri mtu jambo jema, anakuwa mkali, hataki kusikia. Ni kizuizi kiko kwenye ubongo wake. Nilipokuwa nafundisha nikasema adui namba moja wa mtu ni akili yake. Akili yako ikikinzana na maendeleo yako, akili yako ikikinzana na mipango yako, utakwama tu. Hata kama umefundishwa na maprofesa, lakini bado akili yako inabaki hapo hapo, haikubaliani na neno la imani. Unaona kama unadanganywa. Jana nilikuwa nasema, wao waliwezaje, kwa nini tusiweze? Vitu vingi unavyoviona wamevifanya ni watu kama wewe, wana ubongo kama wa kwako, wana akili kama za kwako, wana nguvu kama za kwako, lakini wamewezaje kutumia kile kilichoko ndani yao ili waweze kujiletea manufaa kwenye maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 34 mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, waagize wana wa Israeli, uambie, mtakapoingia nchi ya Kanaani, hii ndiyo nchi itakayowaangukia kuwa urithi, maana hiyo nchi ya Kanaani kama mipaka yake ilivyo. Umeona, Mungu anawaambia nchi watakayoikanyaga ndiyo itakayowaangukia na kuwekewa mipaka yake. Mungu aliwawekea mipaka mpaka Frati, hawajawahi kufika kule mto wa Frati, Euphrates, kutoka bahari ya Mediterranean mpaka kwenda nchi ya Iraki, mpaka kule Ashuru kaskazini, kwenda mpaka kule, bado hawajavukaga, bado wamekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa anasema na watu hawa? Ili waweze kujua kwamba Mungu tayari amekwisha wapa. Ambia, nyayo zenu zitakapokanyaga kwenye maji, baada ya kumbeba Mungu ambalo ni sanduku la agano, bahari itawatii, mto utawatii, mtaingia kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Na walipofika wakakutana kikwazo. Mungu aliwaambia siku moja mzunguke bila kupiga kelele. Siku ya pili vivyo, siku ya tatu vivyo, siku ya nne vivyo, siku ya tano vivyo, siku ya sita vivyo, siku ya saba akasema mpige kelele, muimbe kwa tarumbeta na vinanda vilie, gereza lile au ngome ile ya Yeriko itawatii, itaanguka. Wakatii kanuni hiyo. Nataka leo ufuate kanuni ya kusafisha. Utatembea kama ukitaka kufika barabara, kama ukitaka kwenda mpaka huko maliwatoni, wewe tembea, wewe tii agizo, kuna kitu kinaenda kufanyika. Aya ya. Kwa nini ile ngome ya Yeriko iliweza kusikia kishindo cha nyimbo na tarumbeta? Hakukuwepo na mizinga wala mabomu ya kutegwa ili kuangusha ile ngome. Walimtii Mungu, Walifanya kama Mungu alivyowaagiza. Sisi mara nyingi tunapingana na Mungu kama alivyoagiza, tunafanya vya kwetu. Maana tunapigana sisi wenyewe, tunashindana sisi wenyewe, tunadhani yale tunayoyafanya wenyewe ndio yanaweza kumfurahisha Mungu. Kumbe tunapoteza nguvu nyingi. Ndio maana tunatumia gharama kubwa kwenye maisha kwa sababu ya kutumia nguvu zetu. Haleluya. Kwa hivyo adui huwa anaangalia watu. Shetani anaitwa mjanja. Mjanja kwa sababu anajua kwamba hujui kwamba Mungu amekwisha kupatia. Vitu vingi tunavyoviomba, tunaomba vitu ambavyo tayari tunavyo. Unajua ukitafuta kitu ambacho unacho sio rahisi kukipata. Haleluya. Ukiomba kitu ulicho nacho sio rahisi ukakipata. Na ukitafuta kitu kila siku sio rahisi ukakipata. Watu wengi wanahangaika kutafuta vitu ambavyo tayari wanavyo. Usitafute kitu ambacho unacho. Sijui mnanielewa. Utaviacha. Kama ni pesa unazozitafuta utaziacha. Kama ni watoto unaowatafuta utawaacha. Lakini watoto wako ndani yako, pesa ziko ndani yako. Wewe ni kuridhika na kile ulicho nacho. Kuamini kwamba tayari Mungu amekwisha nipa hiki nilicho nacho, basi nikitumie kwa busara na nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiki nilichopata. Na ndio maana kabla hatujaanza mwaka tulikuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Shukurani ni funguo za mambo mema yanayoweza kukujilia, kwa sababu umegundua kwamba kile ulichopewa umekiona ni cha thamani na ukakikubali kwamba nimepewa, kwa hivyo uhitaji kukiomba. Kwa hiyo unashukuru kwa sababu unacho. Aya. Kwa hivyo nakuta mlokole yeye maombi yako ni ya kujitesa. Anaongea mpaka midomo inakauka, mate yanaisha mdomoni. Anaenda kufunga na kuomba milimani, anaita baraka, anaita pesa, anaita mali. Sisi hatuhitaji kuomba mali, wala hatuhitaji kuomba fedha. Kama baba yetu ndio mwenye fedha, ndio mwenye dhahabu, nini unachoweza kuomba kwa baba yako? Manake cha baba yako ni cha kwako. Na kama baba yako anacho, una sababu gani ya kudai? Sisi hatuhitaji kumdai Mungu kitu chochote, bali alivyonavyo ni vya kwetu, na yeye ndiye anayesimamia mfumo wa maisha juu ya kile tunachokihitaji. Aya. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo maombi tunayaomba ya kusafisha, kuondoa kizuizi, kwanza kiondoke kwenye akili. Kiondoke wapi? Shida iko hapa. Wana wa Israeli kama nilivyosema, walipofika kwenye ule mto wa Jordan, hawakuanza kumwambia Mungu tunakanyagaje. Kanuni ilikuwa wachukue sanduku la agano walibebe wale makuhani, na wapiga vyombo, waimbaji watangulie. Likishabebwa tu na miguu ya wale makuhani ikiingia tu baharini, wale Walawi tayari maji yanaanza kugawanyika. Na walipovuka, sharti ilikuwa wapange mawe ya makabila 12 kulingana na jinsi Mungu alivyokuwa amewateua kama taifa la Israeli la makabila 12. Wakapanga mawe, wakaweka rundo la mawe 12 iwe ukumbusho kwa wale watakao kuja na kizazi kitakachozaliwa, waone kwamba wana wa Israeli walipitia hapa, wakaingilia hapa, walimtii Mungu walipokuwa wamebeba sanduku la agano na maji yalitindika wakapita. Na Mungu akawaambia, itakapokuwa imeanguka Yeriko, mtu yeyote asijenge, na atakayeijenga atafiwa na mtoto wake wa kwanza. Na hakuna mtu aliyejenga Yeriko. Utii ni jambo la muhimu sana. Mara nyingi Mungu anapokuwa anasema na watu, watu wanaona kama Mungu amechelewa kwa sababu hawataki kumbeba, wanamuacha Mungu nje, wanatembea wao na wanaanza kutumia mbinu. Nimesema usitumie mbinu kwenye jambo lolote. Mbinu ni kuanza kusema uongo, hizo ni mbinu. Mbinu ni kuanza kudai kitu ambacho sio haki yako.
Hiyo ni mbinu, lakini ukifuata kanuni za Mungu zinataka nini juu yako, ili utekeleze hiyo kanuni, uitumie hiyo kanuni, italeta matokeo. Acha mbinu mbinu, kula ganji, sijui kufanyaje, kudanganya. Mtu anataka hela, anaanza kukuambia kitu fulani cha uongo tu. Hizo ni mbinu ambazo shetani anazitumia kwa sababu hujui kutumia kanuni. Ukitumia kanuni huhitaji kudanganya. Na hapa Mungu anajua kwamba tutafanya nini leo. Ndio maana tunaenda kuomba maombi ya kusimama, kutembea. Tembea, sema. Iambie akili yako ifunguke. Shida nimesema iko wapi? Hapa. Wapi? Ukiondoa kizuizi kwenye ubongo wako, kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako, kile kizuizi kinachozuia kukubali kile Mungu amesema juu yako na ukakifanya kama alivyokuambia, utafanikiwa. Utafika kule unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, Mungu amekupangia miliki, lakini adui anaweza akakupunguzia ukubwa wa miliki yako. Na pia Mungu anaweza akakupa jambo au kitu, lakini ukanyang'anywa hicho kitu kwa sababu ya kukosa kutumia kanuni. Jioni ya leo tutatumia kanuni, sio mbinu za kivita. Tutatumia nini? Tutaomba maombi ya kusafisha. Tutasafisha kila mapito, tutasafisha kila njia, tutampendeza Mungu na yeye atatupa kibali katika kila tunachokwenda kukifanya mwaka huu. Nilisema hivi, mimi napenda nibadilike kila siku, na maombi yangu ninayoyafanya kila siku yasiwe maombi ya mwaka jana, mwaka juzi. Kila siku itwapo leo, kama Mungu anakubali kubadilika. Niliwahi kufundisha kwamba Mungu hubadilika kutokana na mtu anayemwamini, ambaye ni mwaminifu kwa Mungu, anakuwa static. Pale tunapomuomba, basi Mungu hufatana na yule aliyeomba kulingana na imani aliyonayo kwake, ndipo majibu yanapotokea, kwa sababu Mungu anabadilishwa na mtu kulingana na jinsi alivyo katika imani yake juu ya Mungu. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kama wewe ukubali kubadilika, unabaki hivyo hivyo. Si unaona haya mamiti yako hivi hivi, hayawezi kutoka mpaka uyaondoe. Chungu hiki hakiwezi kutoka mpaka ukiondoe. Lakini sisi sio vyungu wala sio miti inayosukumwa, inayolazimishwa. Sisi hatulazimishwi kufanya jambo lolote kwa ajili ya Mungu. Ukiona mtu analazimishwa, anahimizwa himizwa, anashawishiwa, ujue huyo mtu bado, huyo kachelewa, huyo atakuchelewesha. Mtu anafanya kwa hiari yake kwa ajili ya Mungu wake. Na ukiwa na Mungu utampenda Mungu huyo na utafanya mapenzi yake na utafanikiwa katika kila ambacho Mungu ametuma neno lake kwako. Biblia inasema Mungu ulituma neno lake nalo uweza kutimiza mapenzi yake na kuwaponya. Na jioni ya leo, kwa kuwa neno la Mungu limesema njia zako zikimpendeza Mungu, naye atakupatanisha na maadui zako, na ukafata kanuni ya kutembea kama alivyoambiwa Joshua, nyayo za miguu yako zikikanyaga, kila ambacho aliahidi kwako kitaenda kuwa sawa kama alivyosema. Haleluya. Ukiona mtu anasukumwa sukumwa, omba, soma neno la Mungu, amka uombe. Huyo hamna, huyo hamna, kafa huyo, ameisha kudanja. Sikiliza mwana wa Mungu, unatakiwa kukataa hila na mbinu za adui. Usiridhike na kile ambacho umekipata, maana unatakiwa kupata zaidi ya hicho ambacho Mungu amekupa. Maana yake unaweza ukawekewa kizuizi au ukomo wa vile ambavyo Mungu amekupa, lakini ukaona ni sawasawa na vile ambavyo umepewa, kumbe sio.
Adui anapenda kudanganya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza akawa ndani ya mwili wako, na ndio maana huwa anaiba fikra za mtu au kamata fikra za mtu na kuzipofusha. Ni hatari sana kama adui yako yuko ndani yako. Na nimesema Mungu afungue kwanza akili. Huyo ni adui ambaye anakaa ndani ya watu bila wao kujua. Naweza wakawa wanapambana na wachawi huko nje, wanapambana na majini huko nje, wanapambana na mapepo na mizimu wapi? Nje. Kumbe adui yuko ndani na wala humuoni. Na unashindana na adui usiyemuona. Unatumia nguvu nyingi kwa kukimbiza adui asiyejulikana. Kama tulivyoona wazungu walikuwa wanashindana na korona, na hapa bado watu wanashindana na korona, adui asiyemjua. Mchina aliyetengeneza korona amejikalia, anatengeneza viwanda, anawauzia vitu. Nyie mnapambana kuvaa barakoa. Unashindana na akili yako ambayo ni kizuizi kikubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una mapepo bila wewe kujijua, ambayo yakawa ni adui. Mapepo ni hali ya kuchanganyikiwa kiakili. Mapepo ni hali ya kuchanganyikiwa kiakili. Unasikia miemko kwenye moyo, kwenye akili, unakuwa na hisia kali. Hasira ni mwemko, furaha ni mwemko, lakini furaha na mwemko wake havifanani na hasira inayosababishwa na mapepo. Mtu mwenye mapepo anaweza akakasirika, akachukia bila sababu, kwa sababu ni adui anayetaka kukuondoa kwenye ile njia ambayo unataka kuiendea. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda Dar es Salaam, ziko njia nyingi za kufika Dar. Sisi tunapita hapa Singida, Dodoma, Morogoro, tunaingia Pwani, tunaingia Dar es Salaam. Lakini unaweza ukaamua kupitia Mwanza, ukaenda Serengeti, ukaenda Manyara, ukaenda Arusha, ukaenda mkoa wa Tanga, ukashuka Dar. Zote ni njia za kufika. Unaweza ukapitia hapa Tabora, ukaenda Chunya, ukatokea Mbeya, Iringa, mkoa wa Njombe, Iringa, Morogoro, Pwani, Dar. Na hata ikiwezekana unaweza ukapita Mtwara pia. Zote ni njia kutokea Songea. Sisi hatuzunguki kwa namna ile. Kanuni inatuambia tupite wapi? Hapa Kagongwa, Tinde, Nzega, Igunga, Singida, tunanyoka. Tayari tumefika wapi? Kwa hivyo mtu ambaye ni mtii anapoelekezwa jambo kulifanya, lazima afate maelekezo ambayo ndiyo kanuni ya kuweza kufika kule ambako anatakiwa kufanya. Kama sisi tumeambiwa tusafishe, tunyooshe mapito, tunyooshe njia, tuondoe kila kikwazacho kwenye njia mwaka huu ili tule mema ya nchi, tunatii Mungu anasema nini. Haleluya. Unaweza ukawa na furaha nje. Kuna vitu kunaitwa kuna joy na happiness. Happiness ni hii furaha ya kufurahishwa na kula ugali, kunywa soda, kufanya vitu ambavyo vinakupendeza vya nje. Kwa hiyo furaha ya mwilini inaweza ikakupa matumaini hafifu au ya muda ambaye hayadumu. Lakini tunapokuwa tumemtii Mungu kama anavyosema juu ya neno lake ambalo tunatakiwa tulitii, tulifanye, ndipo tunapopata furaha ya kudumu ambayo inaitwa joy. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu ya mtu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Kwa hivyo ukiwa na furaha ya Mungu, Inakuwa nguvu yako ya kuondoa vizuizi kwenye njia yako. Maanake unafurahi Bwana, unafanya kwa furaha, ufanye kwa huzuni, upambani mwenyewe, upigani vita mwenyewe, ushindani mwenyewe. Unashindana na akili yako inayopingana na kanuni za Mungu za kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na vita moyoni, maana kuna watu wana vita siku zote. Nimetangulia kusema kwamba ukiwa ni mtu ambaye anasikia vita kila mara moyoni, sio rahisi kuwa na furaha. Kuwa na furaha ya Bwana. Ukiona mtu anakunja kunja uso, huyo kesha kufa. Cheka basi hata leo. Kucheka kunaongeza kutanuka kwa misuli na kuruhusu damu itembee mwilini. We toka asubuhi hujacheka. Basi kama huwezi kucheka basi uchekeshwe. Haleluya. Yaani tafuta kitu chochote cha kukufurahisha, kuhakikisha misuli, mishipa inatanuka. Wakati mwingine unasikia vichomi. Wewe toka asubuhi hujacheka, kwa nini usisikie vichomi? Mwili umekakamaa, umeganda hivyo hivyo. Unapocheka unaruhusu zile ile kuna tindikali fulani inaingia kwenye ubongo, inaruhusu sasa damu kutembea, moyo kupampu damu vizuri kwenye mishipa. Kwa hiyo unakuta damu inafika kila sehemu, hakuna mahala utasikia kichomi, utasikia kuganzi ganzi kwenye mwili. Cheka basi. Hata kucheka mtaki kucheka. Usipocheka unazeeka. Ngoja nikwambie, usipocheka unafanyaje? Unazeeka. Na mtu ambaye anakaa na chuki na huzuni huzeeka haraka. Tuangalie sisi tunakuwa na miaka 16. Kila saa meno nje, meno nje. Najiuliza huyu anafurahia nini? Ninafurahi kwa sababu ni kanuni ya kuruhusu afya yangu ikae vizuri. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi wewe Mwemezi, mbona kila saa una furaha? Nikamwambia hivi, furaha ni tunda la Roho. Ndio nilivyomjibu. Furaha ni tunda la nini? Na Biblia inasema furahini katika Bwana, tena furahini, nasema furahini. Kwa hiyo furaha ni sehemu ya maisha. Ukikaa umehuzunika, umenuna, utazeeka. Wangapi wanataka kuzeeka hapa? Endelea kununa. Endelea kukunja uso. Haleluya. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kumpenda mke ni kumtekenya na kumchekesha, kumfurahisha. Sasa kama hujamtekenya mke wako toka asubuhi mpaka saa hizi, ukifika pale unakuwa kama ng'ombe. Wahi kuzeeka. Ukatishwa na mambo utakayoyasikia au utakayoyaona wakati unaendea mwaka wa kula mema ya nchi. Kuna vitu vinaweza vikakutokea, maadui wakaanza kukufuatilia, wakaigiza jinsi unavyovuka. Lakini wana wa Israeli walipokuwa wako katikati ya bahari, Mungu aliyageuza yale matairi yao na kuanza kuyachomoa. Kwa hiyo yakashindwa kusafiri. Maana hao walikuwa wanatembea kwa miguu, hao wana magari na farasi, wana mwendo mrefu. Walipomaliza kutoka kwenye maji, Farao na majeshi yake wanakimbia kuwafuatilia nyuma. Bwana akasema na Musa akamwambia, piga maji yarudi. Akanyosha fimbo, maji yakawamaliza maadui zao. Jioni ya leo maadui zako wanaenda kufia kwenye maji. Watajaribu kukufuatilia, watajaribu kuigiza kile unachokifanya, lakini hawatafanikiwa wala hawatakupata. Neno linaposema njia za mtu Kimpendeza Bwana naye humpatanisha na maadui zake, ndio kuwapatanisha na maadui zako. Hivyo itakavyokuwa hivyo, amini hivyo. Mungu huwa anafanya vitu vilivyo kinyume na matarajio ya akili yako. Ndio maana nimesema jioni ya leo mwambie Mungu aondoe kizuizi chochote kinachoweza kukukwaza kwenye akili yako, kinachopingana na Mungu alichokisema jioni ya leo. Amesema leo tusafishe njia, miguu yetu ikanyage, na tunasema juu ya mitaa, juu ya vitu vyote tunavyovifanya, kazi tunazofanya, na kwa kuwa Mungu ametuambia tutakula mema ya nchi, basi tuyaone, tuyale. Isiwe story na wala isiwe hadithi, bali itokee kama alivyonena. Ndio maana shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Na jioni ya leo usiogope kufanya kitu chochote ambacho Mungu amekutuma ukifanya. Fanya hata kama kitaonekana hakina maana, lakini katika kutii kwako kutasababisha umaana huo uonekane. Tunaenda kuomba jioni ya leo, kama ilivyokupendeza Baba wa mbinguni, ili utukusanye watoto wako kutoka kila lugha, kila kabila kwa ajili ya jina lako, na kwa kuwa imekupendeza jina lako tuliitie liweze kufanya maajabu na ishara na miujiza katikati yetu, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli kama reference kwetu na kumbukumbu ya yale yaliyowapata maadui zetu. Vivyo hivyo walipokutii katika kile ulichoagiza Musa na Joshua kiliweza kutimia, na sisi pia tumetii ili kiweze kutimia, maana ni kumbukumbu ya mambo yaliyopita. Na sasa kwa kuwa tuko kwenye kipindi cha neema, tunatii kila kiamriwacho kwa ajili yako, na tutakapokifanya iwe kama tulivyoomba, na majibu yetu yanaenda kuwa sawasawa na mapenzi yako. Baba wa mbinguni unayeishi na kutawala, kama tulivyoacha shughuli mbalimbali, kazi zetu, tukaacha wapenzi wetu wanaotupenda na tunaowapenda, tukaacha mambo ambayo tulikuwa tunayafurahia au yalikuwa yanatufurahisha, tukaja hemani mwako kwa ajili ya jina lako. Jioni ya leo umetuambia tusafishe njia. Wewe Baba usisafishe, bali tusafishe wenyewe, maana umetutuma tufanye hiyo kazi kwa ajili ya maadui zetu. Ninaomba jioni ya leo unitakase akili yangu, unisafishe akili yangu, ili akili za watu hawa zikubaliane na neno lako, kama ulivyosema, nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga kila mahali zitakapokanyaga, umewapa, zianze kukubaliana na kile ulichokisema jioni ya leo. Baba, ninaomba uondoe takataka katika akili na ufahamu, uondoe kupingana na neno lako, uondoe na akili zetu ambazo zimekuwa zina mipaka, zinashindwa kuweza kutambua mambo ya Mungu. Baba, ninaomba jioni ya leo kila mmoja ukamsafishe ufahamu wake, akili yake ikubaliane na kile ulichosema. Mwambie Mungu akufungue ufahamu wako ili uweze kuamini kila ambacho Mungu amesema. Na jioni ya leo miguu yako itapewa mamlaka na nguvu za kishindo. Utakapokanyaga kila mahali, maadui zako wataanza kutawanyika, na wale wanaokufuatilia nyuma na kukuigilizia jinsi unavyovuka mwaka huu, maji yatawameza, magari yao yatachomolewa matairi, farasi wataishiwa nguvu, na wao pia wataharibika. Baba, ninaomba anza kumwambia Mungu afanye akili yako ikubaliane na neno lake, afanye akili yako ikubaliane na imani yako, na kisha tutaenda kuomba kwa kutembea. Iambie akili yako ikubaliane na Mungu alichosema. Na kwa kuwa mwaka huu amesema tusiogope, shauri lake ndilo litakalosimama, na tukiamini, tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Basi tuko tayari Mungu kutii chochote utakachosema, maana wewe Mungu ukisema, na kwa kuwa wewe ni mfalme, basi inakuwa ni agizo na amri na sheria, na tuko tayari kutii Baba, Njiani, yeyote yule ambaye atakubali akili yake iweze kubadilishwa, Mungu akupe mabadiliko jioni ya leo kwenye ufahamu, kwenye akili, ukubaliane na kile Mungu amesema. Akili isikupinge, akili yako isiwe kizuizi, akili yako isipingane na neno la Mungu, akili yako isiwe kizuizi wala kikwazo katika yale ambayo Mungu ameagiza uweze kuyaishi. Na kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi, lazima akili ikubali kwamba lazima nile mema ya nchi, hata kama mazingira hayasomeki, hata kama watu wanasema kinyume na hayo, hata kama kuna maadui wanaokuzuia njiani, hata kama akili yako imekuwa kizuizi kinachopingana na kula mema ya nchi. Baba, ninaomba jioni ya leo tunapokwenda